Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, Jenerali Makanaki Kasimbira John asimulia jinsi alivyowatwanga magaidi wa M23 maeneo ya Katogota. Kivu ya Kusini, watu wa M23 walijaribu kuwahonga wazalendo wakamatwa. Bigeregere, wazalendo wahitaji chakula pamoja na dawa, silaha ili kumtwanga Twigwaneho Red Tabara M23. Ikiwa ni tarehe 7 za mwezi wa 6 2025, majira ni saa 12 asubuhi sawa na saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambayo uko unaisikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambazo unapo yako ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka TV channel 2 ambako kuna baadhi ya matukio yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako Jenerali Makanaki asimulia jinsi alivyotonga na magaidi wa M23 maeneo ya Katogota. Baraka1 TV ilipata nafasi ya kuweza kumtembelea Jenerali Makanaki ambaye katika mazungumzo yote tuliyozungumza tulihitaji kujua jinsi nguvu za adui zilivyo na jinsi alivyotwangana na magaidi wa M23 maeneo ya Katogota. Jenerali Makanaki ni moja kati ya wazalendo wenye ushawishi mkubwa jijini Uvira, tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, na ambaye pia ni mzalendo wa kweli anayepambana kwa ajili ya kutetea taifa. Huyu hapa Jenerali Makanaki Kasimbira John.
Kwanza nashukuru kwa envelope, na pia pili nashukuru tena kutukumbuka kusalamu. Kuhusu ile operation, tuko mvita na nchi kama yaipigania haiwezi pata amani, na damu kama ijamwangika mwinchi, nchi haiwezi pata amani. Na sisi tunapasha pigania nchi yetu hadi mwisho, hadi nchi yetu ipate amani. Na kufuatana na ile masase, hapana, vita ni vile tu, na ile masase haiko adui ndo alipenda na mimi sikupenda, mimi Mungu ndo alipenda aitikishe mahadui ya kwangu na maadui ya nchi ya Kongo, waone kama hakuna fasi watafika na hakuna fasi kwenye wataenda, mipango ile biko nayo yote itaishia pale Kamanyola.
Yeah.
Ndio
Kuna kitu kimoja ambacho hapa hakikuwa sawa. Watu wanasema kwamba kitendo cha wewe kwenda kuwatake pale, kuna njama ilichezeka ili kuweza kukucheza. Hili swala unalizungumzaje?
Jua kunicheza mimi
Ya kwamba kukutegea hivi kwamba tumtegee ili aende, kisha sisi tunarudi nyuma tunamwacha aliye peke mzima.
Sawa sawa kabisa, bwana journaliste, ile ilikuwa ni baraka wakiniongezea kwenye kazi. Kama kuna watu walichanga kama kuna watu walichanga mawazo na adui kwa kunipana mimi nife mvita, ilikuwa ni baraka na miaka mingi kuniongezea kwenye kazi.
Yeah.
Ndio.
Umekuwa miaka mingi ukipigana na adui ngambo ya milima. Sasa kwa huyu adui ambaye yuko hapa Kamanyola, unamuona pua yake kwa eski iko na pua kabisa ya kuresist bila waza waza ama?
Ndio, vita, hakuna vita ndogo na vita kubwa.
Baada ya mazungumzo hayo na Jenerali Kasimbira John Makanaki, habari hizi utazipata saa 6 mchana ambako utapata full interview iliyofanywa na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie jimboni Kivu ya Kusini ambako wazalendo wameweza kuwakamata watu waliojaribu kuwaonga. Watu wa M23 waliojaribu kuwahonga wazalendo wakamatwa. Katika mazingira ya kujaribu kutafuta namna ya kuzidi kusonga mbele, M23, Alliance Fleuve Congo na RDF wanaanza kuwaingilia wazalendo kwa kuwahonga, huku wakiwatumia wakongomani kwa ajili ya kujaribu kuwashawishi wazalendo wajiunge na magaidi wa M23. Dereva aliyopewa miadi ya kwenda kukutana na wazalendo ili aweze kuwapakia ndani ya gari na kuwapeleka kwa magaidi wa M23 wamejikuta akiangukia mikononi mwa waza waza, na hivyo kutoa siri zote, nini ambacho alitumwa na nini ambacho alikuja kufanya kwa ajili ya kuwachukua wazalendo hao. Hali kwa sasa kwa magaidi wa M23 imekuwa ni nzito, wanakutanana na wakati mgumu, huku wakiwapoteza wanajeshi wao wengi, kitendo ambacho kinawafanya kuanza kukimbilia ili kujaribu kuwapa hongo wazalendo, kujaribu kuwadanganya na kuwalaghai wazalendo ili waweze kugeuka na kuungana nao, huku wakiacha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kutokana na uzalendo na kuipenda nchi, wazalendo hao wameapa kiapo lazima kuwatwanga magaidi wa M23. Mengi na zaidi, mazingira jinsi yalivyokuwa wakati walivyokamatwa.
Waswahili walisema kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni, na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Huyu ni kijana mwendesha gari ambaye maarufu anaitwa ni shofe. Ameweza kukamatwa na waza waza maeneo ya Mwenga ambako alikuwa anakuja kwa malengo la kuwa recruit wazalendo, kuwashawishi wazalendo ili waweze kuungana na magaidi wa M23. Anasema kwamba mimi ni dereva na nilipigiwa simu na mtu ambaye simjui, nikaambiwa kwamba nije maeneo fulani, nikifika hapa nigeuze gari, kisha kuna watu watakuja na kuingia ndani ya gari hilo, niwapeleke moja kwa moja kwa magaidi wa M23. Hakuwa mkweli sana, lakini ndani yake inaonekana kuna chembe chembe za uongo ambazo anajaribu kujitetea ili aonekane kwamba yeye wala hahusiki moja kwa moja, lakini amepewa kazi hii ili tu kuwafikishia watu ambao hawajui. Swali langu ni kwamba je, unaweza kuingia katika biashara ambayo hujawahi kuifanya? Unaweza kwenda kuchukua mzigo ambao hujui? Unaweza kupokea simu ya mtu ambaye hujui na ukaingia katika biashara naye bila kuwa kwamba humjui? La hasha! Kwa mtu mwenye akili pamoja na utimamu anaweza kutafakari mara mbili na akapata majibu. Jamaa huyu ambaye ni mshirika wa karibu wa M23 alikuja hapa kwa lengo la kuwakusanya wazalendo na kuwapeleka kwa magaidi wa M23, kwa sababu magaidi wa M23 wanakutana na wakati mgumu sana kutoka kwa wazalendo, kiasi kwamba mipango yote ambayo walikuwa wako nayo inaonekana kuto kufanikiwa jimboni Kivu ya Kusini. Nitakupa nafasi hii uweze kumsikiliza kijana wetu huyu ambaye mkongomani halisi aliyekamatwa kwa kushirikiana na magaidi wa M23. Waza waza, kazi lazima iendelee.
Kwenda nani Kamituga.
Sasa hapa unapatikana mbele ya wazalendo. Je,
Ule mwenye balisema ndabeba njo mwaniambia nigeuze gari juu sasa nilimuona nikakuta ni basoda na komanda wabo. Akaniambia geuza gari kwa wengine tunaenda kamata huko. Kageuza saa mtu gari tuko tunasogea, mimi najiretrouver mimi nafika hapo ndio bakaniambia pana contact. Nika libere contact njo bakaniambia sasa njo kuniambia ke bananifunga juu nilikia kamata batu wenye banaenda kujiunga.
Tupatie jina ya ule mwenye alikutia mwa mission.
Okay, mwalinita wa kwanza alikuwa ni Kababa, shofera wa kwa Irada. Akanipa numero yenye ndaita yenye itanipatia kazi yendaenda tumika. Nikakia jiretrouver ni andeko.
Oro Ndeko tulikuwa muyo Bukavu ile commissionnaire. Ndio vile commissionnaire jo alikuwa anakamata hata époque ya gouvernement, alikuwa anakamata magari za ma maison location.
Wa wanani?
Njo kuniambia ukamate hii numéro, so nenda nafika fasi koko réseau unaiita. Akanipa sele numéro, njo kumbe ya ule commandant mwenye kia sasa kamata hapa.
Njo kumbe wala alikwambia kama ni ya komanda?
Akaniambia ni ya commandant mwenye ndakia kamata hapa.
Unajua kama Ndeko ni mtu anatumika na M23?
Antuka ndio.
Unajua ule Irada ni mtu wa M23?
Wewe njo
Bo mimi najua Irada sa vile boss wa ma maison ya location. Anakuwa na Land Cruiser zenye naye anafaka location sa vile shie balifanya nani sous-traitance kwetu kulomba gari. Chauffeur wa Irada ndio alilomba akasema zabo haziko disponible, wewe kama yenu iko disponible uende mwele course.
Ulitoka Bukavu na gari kukia kamata komanda ya bazalendo na bazalendo bake baende bajiunge kwa M23. Irada njo mwalikuruhusu toke na gari?
Chauffeur wake ndio alinitia nani, ndio aliniruhusu sasa ye Ndeko juu ule chauffeur wa Irada kanipa numéro ya Ndeko, nikaita Ndeko njo tukutana juu sa vile ye njo client atanipa makuta zenye ndenda kamatia mubatu, njo kuniambia wende ukamate mutu ukilalo kikadubu ni soda na basoda yake anakia kujiunga kwa M23.
Narudilia swali. Irada mbele gari toke alikuwa najua wala hakuwa najua?
Hakukuwa najua, chauffeur wake ndio anajua.
Shoferi yake ndio mwenye anajua.
Ndio.
Narudilia swali, alikwambia unaenda kamata banani?
Aliniambia unaenda kamata mkubwa na batu yake,
Mkubwa gani?
Komanda wa wazalendo.
Na bazalendo bake babebe wapi?
Ndio. Babebe Bukavu.
Bukavu kubanani?
Huko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Tuko tarehe 7 za mwezi wa 6 2025, ukiwa huko USA, ukiwa huko Europe, ukiwa huko Central pamoja na East Africa, Australia pamoja na Canada, bila kuwasahau ndugu zetu ambao wako Afrika ya Kusini, Jide Kizenga Tembele kutoka Marekani, King Sele kutoka USA pamoja na Kizabe Ayaba wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na turudi jimboni Kivu ya Kusini, maeneo ya Bigeregere, wazalendo wahitaji chakula, dawa, silaha ili kuwatonga magaidi wa M23. Kiongozi wazalendo wa nguvu za milima ambao wanafanya kazi kubwa katika milima ya Haut Plateau ya Uvira, Fizi pamoja na Mwenga, tuweza kukutanana na Baraka1 TV na kusimulia jinsi mazingira yanavyofanyika huko katika nyanja za juu. Wazalendo hawa ambao wanahitaji chakula, dawa pamoja na silaha ili kuweza kuwatonga magaidi wa M23 walikuwa na haya kuzungumza wakati tunafanya mahojiano na Baraka1 TV.
Tumia nguvu zetu sisi wenyewe, na wakati tumepiga adui kwa nguvu zetu wenyewe, tulipaswa kushinda, sababu hatukukuwa na misaada yoyote. Ndiyo maana tunaomba kwenu nyinyi wanaounga mashirika zinazosaidia mzalendo, ni lazima kututilia kabisa kaunga, ka maharagi, kanini, kadawa, sisi tuangalie namna gani tunaweza kufanya.
Yaani hapa hizo ni changamoto ambazo mko mnapitia kule za kukosa chakula na vitu vingine. Sasa tukizungumzia kuhusiana na jinsi mapigano yalifanyika juu, tumesikia na tumepata hizo jumbe Kageregere, wapi Mikenge, mazingira ya adui yuko wapi na wapi, na sisi wazalendo tuko wapi na wapi mpaka sasa hivi?
Hapo tuanzie Kageregere. Kageregere ni kijiji ndogo sana, jina kubwa pale ni Marungu. Hiyo Marungu sasa yaweza kuwa na majina fulani fulani, selon ma quartier wala ma avenue. Inaweza kuwa na Marungu Centre, inakuwa na Ineke bo inakuwa na hiyo Kageregere, bo inakuwa na fasi gani hiyo ingine kwenye tuliishie Kahundwe, na hapo Kahundwe ndipo mapambano yalipitia, manake ni tout près de Kageregere kwa état-major ya adui. Na kwa sasa hii najua kama maelema za nguvu za milima zinamiliki pale Kahundwe, wako wanatazama adui ngambo nao wako ngambo ingine, manake tuko séparés na mtoni Kahololo. Ndio.
Na nguvu za adui, sababu ile ni M23.
Ndio.
Nguvu zake zikoje ukilinganisha yeye nguvu zake na nguvu zetu na unazikompea vipi? Zikoje?
Ndio, nguvu zetu na zao zinakuwa tofauti, sababu wao wanapiga masilaha nzito nzito.
Na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6 ambako tutazungumza kuhusiana na interview tulifanya na General Makanaki. Pia saa 9 tutazungumza na interview hii ambayo tumefanya na Mzalendo Nguvu za Milima kujua hali jinsi inavyoendelea huko milima ya nyanja ya juu. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Kikubwa ni kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV ili uendelee kupata matangazo yetu.